Lazima tujikite katika kusisitiza kukuza vipaji kutoka kwa ngazi ya watoto. Sisi tumeanza kuweka msisitizo huo kupitia mipango ya serikali ambayo inasimamiwa na Wizara ya Elimu, TAMISEMI pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Michezo na Sanaa, kuhakikisha kuwa wanakaa pamoja na kuandaa mpango utakaoanza kuinua viwango vya michezo kwa watoto wadogo. Na hili tumemhakikishia kuwa tutaendeleza shirikisho letu la mpira kwa vijana wadogo kutoka ngazi ya shule za msingi UMITASHUMTA, lakini pia UMISETA na mashindano ya mashirikisho ya vyuo vikuu na vyuo vya kati ambayo pia yanaendeshwa nchini. Mtiririko huu ndio ule ambao unaweka mtiririko mzuri wa uwezo wa mchezo wa mchezaji kucheza kutoka ngazi moja mpaka ngazi nyingine, ili wachezaji hao waende kuchezea vilabu na hatimaye kuwa na timu ya taifa iliyo bora. Nchi nyingi zimeshindwa kuendesha michezo kwa sababu ya kukosa bajeti, lakini nchi nyingi chache ambazo zimefanikiwa kuendeleza michezo kwa sababu zinatenga bajeti. Sisi kupitia Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kupitia serikali, kila mwaka tumejitahidi kutenga fedha, lakini najua mahitaji ni makubwa, lakini pia bado tutahakikishia kwamba tutaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vilabu vyetu vinapata hatua mzuri. Amempongeza pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake kifupi ambacho ameingia madarakani, ameona jitihada zake za kuunga mkono timu zetu pale ambako alipokea timu ya taifa ya miaka 23 ambayo imeshiriki mashindano na kuwa klabu bingwa, lakini pia kesho kutwa pia atapokea kombe maalum kwa ajili ya ushindi ule, na ahadi mbalimbali ambazo amezitoa na support ambayo ameitoa na namna ambavyo amewahi kuwasiliana na rais wa shirikisho la Afrika. Mheshimiwa Rais wa shirikisho la Afrika amefurahi na kuona dhamira ya dhati alionayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza mpira wa miguu nchini kwa wanaume lakini pia kwa wanawake.
We must get the private sector to partner with us. And when the private sector sponsors football, partners with football, it makes good business sense because they are sending a message to the people of Tanzania to say, we are not here only to take money, because the private sector, by definition, it is commercial.